Mark kwa taarifa hiyo. Kwingineko, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameanza ziara ya siku mbili nchini Tanzania na kuwa na mazungumzo maalum na mwenyeji wake Rais Daktari John Pombe Magufuli katika ikulu ya nchi hiyo jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kikanda za Tanzania, wawili hao watajadili uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Rajabu Hassan na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Rais Paul Kagame wa Rwanda anakanyaga ardhi ya Tanzania kwa ziara ya siku mbili inayoisha leo, huku serikali yake ikiwa na mgogoro na serikali ya Uganda na pia mpaka kati ya nchi hizo mbili ukifungwa. Rais Kagame ambaye pia ni mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki amesema ziara yake rasmi nchini hapa ni katika kuimarisha mtangamano.
Na mazungumzo tuliyokuwa nayo, mazungumzo ya kujenga nchi zetu mbili, taifa ya Tanzania na taifa ya Rwanda, na kujenga umoja wetu wa Afrika ya Mashariki.
Rais Kagame anarejea nchini kwake huku mgogoro unaoendelea baina ya Rwanda na Uganda ukipamba moto, huku Rwanda ikishauri raia wake kukatisha safari kwenda Uganda.
Those are ordinary citizens going for business, going for visiting relatives, for weddings, and then they were arrested for no reason. And this is, of course, a concern for all of us. This is why Rwanda has advised to the citizens of Rwanda not to travel to Uganda because we can't guarantee their security in that country.
Mataifa haya mawili ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. George Odongo kwa niaba ya spika wa bunge amesema bunge lina namna yake ya kusuluhisha mgogoro kama huu.
We as an assembly are asking the different partner states to use their competent institutions to ensure that where there are bilateral issues, they engage bilaterally and find peaceful ways of resolving those conflicts.
Hata hivyo, mgogoro wa Rwanda na Uganda unatoa shinikizo la halmashauri husika za mtangamano kutafuta suluhu la kudumu la mgogoro baina ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rajabu Hassan, KTN News.